Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amesema zoezi la uwekaji wa anwani za makazi ni muhimu kwa kuwa linaiweka Tanzania katika ramani ya dunia na kwenye nchi ambazo zimestaarabika na mifumo yake imekaa kiulimwengu ambao tunakwenda, ikiwemo kuchochea biashara mtandao. Waziri Nape amesema hayo wakati akikagua zoezi la uwekaji wa majina ya mitaa na barabara katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma Aprili 13, 2022. Ukaguzi huo ni mwendelezo wa ziara yake ya kuona utekelezaji wa agizo la Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu anwani za makazi ambalo mwisho wake ni Mei 22, 2020. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Kamugisha.
Nimefurahi kwamba kwa kweli nina nguvu za kumwambia Mheshimiwa Rais Ruvuma ni katika mikoa ambayo sasa tuna hakika zoezi litaisha kwa salama. Tunawashukuru sana. Najua ziko changamoto za hapa na pale, lakini tunajitahidi tujivute kadri tunavyoweza, tutekeleze pale tutakapoona, lakini pia tutakuwa tukiwasiliana kuona namna ya kutafuta ufumbuzi, maana operation kama operation na imetangazwa na rais, haina kushindwa, lazima ifanyike kwa wakati uliopangwa na iishe kikamilifu. Ndio maana hata nguvu ya namna ya kumalizia tumeamua tutumie nguvu kidogo. Watu wapiga kelele sababu mnatumia nguvu sana, sio sana, hii kidogo sana, hatujatumia ya kutosha. Lakini tunataka tusukumane, tuhakikishe tunamaliza kwa kishindo, kwa sababu jambo hili linaenda kuiweka nchi yetu kwenye ramani ya dunia, kwenye nchi ambazo zimestaarabika, kwenye nchi ambazo mifumo yake imekaa kiulimwengu ambao leo tunakwenda. Juzi tulikuwa Dubai kwenye maonyesho ya Dubai. Katika mazungumzo tulikuwa tunafanya mazungumzo na watu wanaotoa huduma za bidhaa duniani, watu kama Amazon, Alibaba. Swali wanalowauliza ukiwaambia bwana karibuni Tanzania, wanauliza mna mifumo ya kufikisha huduma zetu kwa watu? Sasa mnaanza kujiuma. Ukiulizwa post code unasema sasa hii kwetu haitumiki. Sasa tukasema tunakosa fursa za kupata huduma nyingi sana duniani. Leo unaweza kukaa hapo ukanunua mzigo Marekani na ukaletwa mpaka nyumbani kwako. Mimi na wenzangu tumeanza ziara hii, tutapita baadhi ya maeneo kwa ajili ya kuangalia na kusaidiana na wenzetu walioko huku site kukamilisha operation. Utakumbuka Mheshimiwa Rais alizindua operation hii ya anwani za makazi. Ni zoezi limebuniwa muda mrefu, lakini utekelezaji wake ukawa kidogo unasuasua. Sasa kwa sababu ya umuhimu wa zoezi hili, lakini umuhimu wa zoezi hili ukiliunganisha na sensa, Mheshimiwa Rais akafanya uamuzi wa kuifanya kuwa ni operation maalum. Na baada ya kuwa ni operation ikapewa muda maalum. Kwa hiyo tunatakiwa mwezi Mei tarehe 22 hivi tuwe tumekamilisha, tumkabidhi Mheshimiwa Rais mfumo na uanze kutumika kwa wananchi, lakini pia uendelee kutumika kama sehemu ya maandalizi ya sensa ya watu na makazi ambayo sasa tarehe yake imetangazwa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuja Ruvuma kama sehemu ya maeneo ambayo operation hii inatekelezwa. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Ruvuma, mmefikia hatua kubwa sana. Na kwa taarifa zetu tulizonazo, kama alivyosema aliyekuwa akiwasilisha, safari hii tumerahisisha, na ndio maana wizara yenyewe ni wizara ya TEHAMA. Tumerahisisha mambo yawe wazi, ujione mwenyewe unafanyaje na uwe na uwezo wa kuangalia kwenye mkoa wako kupata takwimu ya mkoa, performance ya mkoa, performance ya halmashauri, performance ya kata, ili kama kuna kata inawavuta nyuma, then mna uwezo wa kuhamisha nguvu sehemu nyingine mkaongeza kule na tukaona. Na kwa taarifa tunazoziona kila siku, Ruvuma ime maintain nafasi yake kwenye 10 bora kila siku, imeshindikana kushuka, mmebaki hapo juu, na nadhani ni jambo zuri zuri sana. Sasa inawezekana Sababu mkuu wa mkoa amezoea maoperation haya, basi anaenda nayo vizuri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, mkuu wa mkoa, na wewe na timu yako, wakuu wa wilaya, rasi na sekretarieti zako, wakurugenzi, lakini pia na wanaruvuma kwa pamoja. Na bahati nzuri nafurahi uwepo wa waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri na makamu hapa wa meya. Kwa niaba ya wananchi tunawashukuru sana Ruvuma kwa kulipokea zoezi hili, lakini pia na kwa kulitekeleza.